Niwape chance wengine, kwa sababu kuimba kupokezana. Nashukuru, kama nitapata nafasi nyingine nitaongezea au nitajazia. Ngoja tuendelee na watu wengine waendelee na beti zinazofuata na chorus zinazofuata. Asanteni sana, nashukuruni sana.
Aisee, asante sana kaka Kwizi, tunakushukuru sana na tutaendelea kuwepo hapa nadhani kama sitolala. Kwa hiyo ukijisikia kuchangia tena unakaribishwa sana. Kaka Nuru, nadhani tumefikia kwako, karibu sana.
Jamani, habari zenu, mko poa? Mimi sijui nasikika.
Unasikika, unasikika vizuri.
Mimi sitakuwa na mambo mengi sana, ila nitatamani tu, kwa sababu kuna mambo nikitafakari mimi kuna mambo Tanzania ambayo yanatokea kwa sasa hivi yananipa kufikiri sana, afu yananipa ganzi, moyo unashikwa na ganzi, na moyo ukishashikwa na ganzi huwaga naishiaga kutoa machozi tu kwa sababu ya kizazi ambacho tunakiendea, kwa sababu ya mbegu ambayo tunaipanda kwenye kizazi chetu cha baadaye. Kwa sasa hivi tunaweza tukaona ni sawa na nini na nini mambo yanayotokea na watu wakanyamaza. Tafsiri ya kunyamaza kimya wakati tunaona mabaya yanatokea, tafsiri yake ni kwamba tumeruhusu kesho yetu kuuzwa kimya kimya. Na ndio maana Watanzania wengi ukimuuliza habari za nchi yake kuna nini na nini, ajui Tanzania nini kinaendelea. Ndio maana tumeweza kuibiwa kimya kimya hatima za maisha yetu, na tukadhani kwamba maisha ambayo tunayaishi ni sahihi, kumbe sio kweli. Aha. So inanipa wakati mgumu sana, inanipa mimi na mimi personal, inanipa wakati mgumu na inanipa kutafakari sana ni kizazi cha namna gani ambacho mimi nitakuwa nacho kama Nuruvazi, na plani ya kuwa na familia baadaye. Watoto wangu watakuwa waweje? Wazaliwe tu waishi, imradi tu wameishi bila purpose, bila future plan. Sio kweli. Future plan inatengenezwa kwenye misingi au ardhi ambayo pia imejengwa vizuri kwenye ukweli pamoja na maendeleo thabiti kutokana na rasilimali ambazo tuko nazo. Lakini mambo yanayotokea na tuna vijana wenye ambao ni tunasema wana akili nzuri au wana afya ya akili iko vizuri, lakini wanashuhudia mabaya yanafanyika, uongo unasemwa, afu na bado wakanyamaza kimya. Tafsiri ya kunyamaza wakati uongo unasemwa hadharani, maana yake ni kwamba tunakubali kesho yetu ikapate kuuzwa. Kesho yetu ni hatima ya maisha yetu ambayo imebeba tumaini kubwa sana kwenye familia yetu au kwenye familia zetu. So nina hasira. Itoshe tukisema kwamba nina hasira. Kitendo cha kuniambia kwamba eti watu mmechunguza sio matukio ni kwamba ni Gaza imezidi kunipa kutafakari sana na kuangalia tuna wazee wa namna gani. Nikawaza mambo mengi sana. Hivi hatuna kipengele au hatuna namna tunaweza tukawafata wazee hawa, tuwawaishe tu, tuwawaishe. Kwa wale madereva nafikiri kanuni inasema unapokuwa kwenye kasi umebeba watu 200 alafu mbeleni akatokea mtu mmoja, sheria inasemaje? Hebu mnijibu hapo chini. Utakao uchune breki au utakao upite naye ili kuokoa watu 200? Sababu tuna wazee wachache. Lazima niwaulize tu swali. Utapita nao? Okay, tuseme hata kama kuna watu 10 au kuna watu wawili wako mbele alafu umebeba watu 200 kwenye nani, kwenye basi, utachuna breki? Na unajua kabisa unapochuna breki kwenye kasi nini kinatokea.
Mnakufa wote. Sheria inasema unapita nao, unaua wawili, breki, unachuna breki, unachuna breki. Nani kakwambia nani Royen? Nani kakwambia unachuna breki? Nani alikwambia huo ujinga unachuna breki? Hata kama wako 10 mbele, unapita nao, alafu unaokoa watu 200. Unapita nao, unawagonga. Kwa sababu unapokuwa kwenye speed ukachuna breki, ile pressure inakuwa ni kubwa. Umeelewa? Wanasema the more you defend, pressure inakuwa ni kubwa. Sio, unanisikia? Unapofumba mdomo afu unajaza upepo kwenye mdomo, ile pressure inapokuwa kubwa mashavu, ile inapokuwa kubwa mashavu yanakuwa makubwa. Sio, unanielewa? Unapata maumivu. Ila ukiachia ndo unapata release. Unapata ile relief. Eti tena kama hajafa unapiga reverse, alafu unafanya unamgonga tena. Acha ujinga. Usikilizeni. Ndio watu wanawaza nini aisee? Hapana. Wazee hawa watu ni kupita nao. Hatuna wazee wa hasara kama hawa. Sasa fikiria mzee kama huyu anasema mambo ya Gaza, na kuna kijana inawezekana hajui Gaza ni wapi. Sio, unanisikia? Hajui Gaza ni wapi. Kwa hiyo Watanzania kwa kuwa wameaminishwa kwamba wazee wetu, wazee wenye hekima ni watu ambao wanaongeaga hekima na ni kweli tu, hawatafuatilia hichi kitu. Kwa hiyo ndio hivyo, kweli imeshafichwa, imeshafichwa, imeshafichwa na kesho imeshauzwa kimya kimya. Hakuna anayejua hicho kitu. Kwa sababu kama unaweza kuongea uongo hadharani, huwezi niambia kwamba utashindwa kuua hadharani. Kama unaweza kuongea uongo hadharani,
Kaka Nuru, nikukumbushe Kaka Nuru hapo hapo, huyo aliyoongea hivyo amekuwa jaji mkuu wa mahakama kuu miaka 8. Huyo aliyoongea
Hebu niambie.
hivyo, katika mihimili ya serikali tuna mihimili mitatu. Tuna executive ambayo ndio rais, tuna parliament ambayo ni bunge, na tuna mahakama kuu. Huyo jaji mkuu ambaye alikuwa kwenye muhimili ambao ni moja ya mihimili ya serikali ambao ni mahakama, ndio ameongea hivyo. Endelea Kaka Nuru.
Hebu niambie mtu mwenye experience, kwa sababu unapozungumza muhimili hivi, unasikia unavyozungumzia muhimili ni kwamba endapo rais au hata kuwepo, yeye ni mmoja kati ya watu selected ambao wataongoza nchi, si ndio? Nani hizi, si ndio? Kwa maana hiyo ni muhimili huo, kwa maana hiyo
Yes, manake wakati tunafanya
ataongoza nchi, that means sio mtu mdogo, ni mtu mkubwa. Sasa piga picha, huyo mtu anakuja na makende yake, na sidhani kama hata ametairiwa.
yeah.
Sidhani kama wale watu kama wale wazee wametairiwa. I'm not so sure. I'm not so sure. Kwa sababu zamani ulikuwa ukiingia vitani, cha kwanza kwa mujibu wa Bible lazima utairiwe kwanza. Ndio maana ukiangalia Samsoni alipigana afu akawakata magovi wa Filisti karibia siku ngapi? Daudi sijui Samsoni waliwakata magovi. Kwa hiyo zamani kuwa na govi ilikuwa ni kama dhambi, ni kama uchafu. Kwa hiyo wazee kama hawa tunawafananisha na magovi. Wangapi wanajua magovi? Magovi yana kawaida ya kuficha uchafu. Wazungu wengi wanakuwa na magovi. Na sijui kwa nini wanaishi na hayo makitu. Sasa hawa wazee nimewafananisha na hayo magovi. Hawa wazee nimewafananisha na magovi. Wazee kama hawa kipindi cha Israeli hawaingii vitani mpaka watairiwe. Hawajatairiwa mioyo. Hawa wazee walipaswa kutairiwa wakiwa wazee hivi ili wafe wakiwa salama, wafe wakiwa at least wana usafi. Imagine wanakufa wakiwa na magovi. Vijana wa Tanzania, mkiwaacha watu kama hawa, tukaacha ukweli ukafichwa, Siku wakati unazeeka ule mti unaanza kuoza kwa ndani, unaanza kuoza. Vijana wa Tanzania, sio muda wa kukumbatia upumbavu, sio muda wa kukumbatia ujinga. Yo, tuna hali mbaya, tuna hali mbaya. Wanaharakati, kama msipogundua kwamba sauti yenu inapenya, inapenya kwenye mifupa ya wadhalimu, mtakuwa mnajikosea sana, mtakuwa mnakosea pia Watanzania. Unaona namba zilivyokuwa supplied. Wametoa mlio wakasema tumetumia ujumbe usiopungua 300, tumetukanwa na bado. Hiyo ni sauti ya wanaharakati. Unaona Hilda alivyokuwa anatembeza zile namba Instagram, pokea ujumbe mpaka wanazima simu. That means sauti yetu inasikika. Na siku tukasema tunanyamaza kimya, ndio kwisha. Nasikia ile meme zinasema bas, kuna nini tena? Ndio bas. Uhuru, mimi nikwambie tu kweli,
Abe.
tunahitaji kuwa aggressive. Tunahitaji kuwa aggressive. Kama wanapovunja sheria, na sisi natakiwa tuvunje sheria, alafu tutakutana huko.
Na kuwa radical kaka, tunahitaji kuwa radical kama Trump.
Exactly. Haihitaji kuwa tena na huruma na hawa wazee. Haihitaji. Haihitaji, haihitaji. Biblia inasema katika Yohana 21:18 au sijui ni 18:21 au 21:18, hapo nitakuwa sijakosea. Anasema utakapokuwa mzee utabebwa na kupelekwa utabebwa na utabebwa na utakupeleka hata usikotaka. Unaelewa? Utabebwa na utapelekwa hata usipotaka. Wanasema utakapokuwa mzee. Mentally uko sawa, unaona kabisa, lakini mwili hauna nguvu. Yaani mentally upo vizuri kabisa, unasema unaelewa kila kitu. Unaona kabisa wanakubeba, wanakupeleka unaenda chooni. Yaani wanaamua nakupeleka sehemu yoyote. Sasa wazee kama hawa, mzee kama huyu anakuwa anapokuwa mwili umeshachoka, unamfanyaje? Kama sio kumbeba na kumpeleka chooni ili aendelee kuzeeka kwa mateso na kufa tu. Kwa sababu hana faida yoyote. Hana faida yoyote. Wewe mtu umetumikia taifa, umekuwa jaji kwa muda usiopungua miaka 7, miaka 8, afu unakuja kuongea ujinga kama huu. Uhuru, mimi niseme tu, nimalize kwa kusema kwamba wazee tunatakiwa kuingia barabarani. Julai 7/7 inapaswa kuipushi kwa nguvu zote. Kuipushi kwa nguvu zote. Tuwapelekee moto mpaka waone, yani mpaka waone kizunguzungu. Sauti ya maandamano ndo sauti ya pekee ambayo inawatia wazimu. Kwa hiyo tarehe 7/7 tunatoka. Shukrani.
Asante sana Nuru. Tunashukuru kabisa kwa mchango wako na ya kwa kweli tumefikia sehemu mbaya kabisa. Yaani tumefikia sehemu mbaya mbaya kwa kweli, mpaka mataifa yanaona. Yaani watu wameua maelfu na maelfu, halafu wanakataa. Yaani jambo la kwanza wanakataa kuomba msamaha, jambo la pili wanakataa kuwa responsible in anyhow, jambo la tatu wanakuja na ripoti ya michongo ya ujinga kabisa, halafu bado wanaenda kwenye media wanaongea upumbavu. Sasa hii inaonyesha hawa watu wako kitu gani wako capable of kufanya kwa ajili ya madaraka.
Wanakwambia hata Ulaya watu wanapotea, ila wazee bwana.
Wameshaanza, nilisikia hapo wengine wanakuja kama watalii.
Nuruvaz, kaka Nuruvaz, kaka Nuruvaz bwana, tunaambiwa hata Ulaya wanatekwa bwana.
Wapumbavu wanakuja na agenda kama hiyo. Ulaya ambayo naizungumzia huyu, Ulaya ambaye anazungumzia huyu ambaye anasema watu wanatekwa. Mtu ukikutwa hata umeshika bastola, hata bastola tukiwa umeshika, utaletewa jeshi la polisi watakuzunguka. Hairo, yani ulinzi ambao wako nao Ulaya, ulinzi ambao yani safety ambao wako nayo Ulaya. Yani kwa ushauri tu, kwa ushauri ambao ni mdogo. Yani Ulaya kuna ulinzi mkubwa sana, kuna usalama kuliko hata Marekani. Alafu niambie tu wanatekwa. Labda ukisema Marekani sawa. Sababu ile taifa liko huru, kila mtu anamiliki silaha. Unaambia eti hata Ulaya wana. Unajua hawa watu wanatuchukulia sisi ni makalio. Wanatuona sisi ni makalio. Unanielewa? Ndio maana unaweza kuzungumza chochote kuhusu Ulaya kwa sababu tunajua wanajua Watanzania wengi hawajafika Ulaya. So ndio maana na hii ndio inaleta mpaka ule upumbavu watu wa kuabudu Ulaya kuliko nyumbani. Ni ujinga, ni upumbavu. Wanadhani kwamba watu hawajui.
Ni kama yule Kaka Nuvas, ni kama yule aliyosema kwamba lita moja ya mafuta Ulaya ni euro 600.
Euro 6,000 alisema, lita moja alisema euro 6,000. Alisema euro 6,000, hapo kwenye dola hapo akasema dola 8,000.
Alianza na 6,000.
Lita moja dola 8,000 kwa Marekani. Kwa Europe akasema lita moja dola na euro 6,000. Sasa wewe niambie, Tutusa, Bumunda, Taira, Tondogoso.
Wakaja wakafanya correction, bado wakapiga boko, yaani wakatoa 01, huku ikabaki 800, huku ikabaki 600, bado ikawa boko. Sister Ulu, endelea, endelea bwana Sister Ulu, wadau wako wengi sana hapa, kina Tito, akina Trump, akina Harris.
Jamani, wadau wako wengi, alafu mniombee nisilale usingizi jamani. Nani anafuata? Kaka Tito, karibu na kukabidhi mic. Kaka Nurvazi, asante sana kwa mchango. Umeongea mambo mengi jamani, hii nchi inaogopesha. Tito, karibu.
Mimi natoka kidogo jamani, niko kwenye game moja hapa na inanichanganya sana, kwa hiyo natoa usiku mwema.
Kuwa makini sana bwana, huko Ulaya wanatekwa kama bongo. Tumeambiwa huko Ulaya mnatekwa kama bongo, kwa kuwa makini sana.
Wa muongo huyo, vizee viongo vyote hivyo vichawi tu, vizee vyote vichawi chawi
Kwa hiyo kama uko Brussels hapo, kwa hiyo kama uko Brussels hapo bwana, kuwa makini, au kama uko Munich kuwa makini bwana, kuna watekaji.
vyote vichawi hivyo, vizee vichawi tu hivyo. Vishukuru tu kwa sababu vinakaa nyumba za serikali. Yaani vingekuwa vinakaa huko Kigogo Kigogo, saizi vimeanza kukusanya machupa chupa ya michanga kwa ajili ya kufanya uganga. Havina maana vyote hivyo wote. Eti yule jaji mkuu, Jaji Chande, jaji mkuu na huyu, yote maongo. Hili lingine linasema eti watu wote walikuwa wanatoka Gaza. Hili nayo nasema wanateka tu, eti kuteka ni janga la kitaifa. Hili mpaka kuna limkula jeshi pale limo lija, na lenyewe kwenye tume na lenyewe inaleta upumbavu tu, eti wanajeshi wanaruhusiwa kuungana na polisi kupiga raia. Pumbavu nini? Nini maana ya JWT? Itoeni ni ile neno W pale. Litoeni kwa sababu jeshi la wananchi. Wananchi tumeona Madagascar wanajeshi wamewalinda. Tumeona Nepal wanajeshi wamewalinda. Nani alikuwa anaangalia Nepal? Wale wanajeshi walikuwa wanagawa maji, watu wanawagawia maji waandamanaji. Tumeona Madagascar watu wanawahudumia, magari ya Red Cross ya wanajeshi yanawahudumia waandamanaji. Kwa sababu nini? Jeshi ni la wananchi. Wananchi ndio wanatengeneza neno nchi. Unaponiambia kile kwamba wanajeshi wa jeshi la wananchi wanaungana na polisi kuwapiga wanajeshi, mnawatawala kina nani? Ina maana tukiamua basi tungekuaga tunasema kwamba wote tuingie chini kama nguchiro, tuingie kwenye mashimo, mtamtawala nani? Tujifanye nguchiro kama unavyosema chizi, wote tuingie kwenye mashimo. Mtamtawala nani? Haya majamani mapumbavu tu, wote ni wajinga. Na tunapotumia neno wapumbavu, wao wataona kama sisi ndio wanini watatofu watuue, wakati wao ndio wajinga, wataki kuponesha taifa. Mtu una miaka 80 umebakiza siku mbili ufe, unasema uongo. Na afu eti unakuja tena unasimama kwenye vyombo vya habari kabisa, eti picha nyingi hizo za mjongeo ni kutoka Gaza. Alafu bado hapa hapo taarifa yenu inasema kwamba vijana wameharibu mali ya milioni 100. Hao ni kina nani walioharibu? Huku unasema ni Wapalestina.
Huku wameharibu. Sasa tuchague lipi?